Michuano ya Kombe la Mapinduzi 2024. Mbele hapa tuna walimu wa timu zote mbili, watatueleza namna ambavyo mchezo ulivyokuwa na kwa upande wa KVZ kupata ushindi. Nitaanza na mwalimu wa Jamhuri katikati hapa. Kocha, karibu sana, mbele yako na wanahabari, tueleze mchezo ulivyokuwa, lakini umepoteza mchezo wa leo dhidi ya KVZ. Karibu sana.
Asante. Mchezo wetu wa leo na KVZ ulikuwa mzuri, japo kwa hatukupata matokeo kwa upande wetu, lakini ni jambo jema kumaliza salama.
Mike, inua juu. Usawa mdomo. Mike, Mike. Mike, nyanyuka.
Kumaliza salama tunashukuru, na hatukucheza vizuri sana, lakini ndio mchezo unatokezea hivyo.
Mpe hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza. Hiyo. Inua.
Haikutokea nzuri sana kwa upande wetu. Kuna mistake nyingi tumefanya na imetokezea wenzetu kupata nafasi na kuharibu mchezo huo. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kujipanga kwa mchezo mwingine unaofuata.
Sawa, kuna maswali kwa kocha wa Jamhuri? Naomba ujitambulishe, chombo na uulize swali.
Naitwa Hawa Abdallah, natokea gazeti la Nipashe. Labda mwalimu, umesema kama kuna mistake nyingi zimetokea hadi zimekuwa kama kuadhibiwa. Nataka kujua ni mistake zipi ambazo kama mwalimu umeziona kiufundi, lakini pia ni wachezaji gani ambao wewe labda ungetegemea hawa ndio wanaweza wakabadilisha matokeo kipindi cha pili, lakini ikawa tofauti.
Kwa kweli mistake ambazo zimetokezea ni umakini wa wachezaji wetu kwenye usikivu wa maelekezo tuliowapa. Tuliwapa maelekezo, lakini baadhi yao walikuwa wakipotea potea katika kuyafuata, ikatokezea hivyo. Na swala jingine hilo la utokaji wa baadhi ya wachezaji ambao tumewatumia, kuna wachezaji hatujatumia kabisa katika mechi yetu ya leo kwa sababu nyingi tofauti, na imani tutatumia mchezo mwingine, wengine hata hapa Unguja hawajafika. Tunategemea game ijayo tutabadilika inshallah ijayo.
Kuna swali jingine lolote kwa mwalimu? Kama hakuna swali, mwalimu nakushukuru sana.
Kwanza nashukuru wachezaji wangu pamoja na mambo yote yale yaliyotokezea, hatukucheza vizuri sana, lakini bado kwa sababu tuna asilimia 60 ya wachezaji ni wapya tofauti na wale tulimaliza nao ligi, lakini bado imeweza kushika mipango ambayo tumeipanga.
Haya, mwalimu kamaliza. Nadhani kuna maswali pia. Jitambulishe jina lako na chombo.
Swale Ahmed Abed, natokea ZBC Radio. Swali langu mwalimu, tulikuwa tunafuatilia KVZ kwenye ligi kuu takriban mzunguko wa mwanzo tumemaliza, na siku ya mwisho tunafanya mahojiano kwenye hali nne zote za kimpira, off the ball ilikuwa vizuri sana, lakini wakati timu ilikuwa na mpira katika kushambulia mlikuwa mna mapungufu mengi. Kwenye maingizo mapya naona katikati ya kiwanja maingizo matatu ambayo yameanza, labda kumekuwa kuna mabadiliko yote ambayo umeona kiufundi wakati timu ina mpira kwenda kutoka kujilinda kwenda kushambulia?
Yeah, kuna mabadiliko makubwa. Nafikiri wakati wa kubuild up ama wakati wa kufanya maandalizi kwenye kushambulia, kama utatizama goli zote ambazo tumezifunga, tumeanza kwa kupossess kutokea nyuma hadi tunafunga lile goli, hakuweza kuzuia mashambulizi. Kikubwa tulichokuwa tunafanya ni kutumia fullback za pembeni zote kushambulia, alafu still tukawa tumeweka block holding mbili na center back wawili, kwa hiyo tunakuwa tuna block. Sasa hicho kwa siku hizi nne ndicho ambacho tulikuwa tunakitrain, na kwa asilimia 50 umeweza kufanya vizuri.
Kuna swali jingine? Naam, karibu sana.
Naitwa Jane Kishai, natokea Mpenja TV. Mwalimu, uwanja wa Amani umefanyiwa maboresho, lakini kwa KVZ ndio mmeuzindua, tunaweza kusema vizuri, kwa kuweza kufunga magoli 2-0 kutoka kwa mchezaji wako Akram. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwenu?
Of course ni faraja kubwa kwa sababu tutaingia kwenye hisi, kwanza kwa mchezaji mwenyewe Akram, lakini upande wa pili ni kwa timu yenyewe ya KVZ, kwa sababu pamoja na kwamba tumefunga magoli, lakini mechi zote zilizopita hakuwahi timu kufunga mwenzie, kwa hiyo sisi tutakuwa wa kwanza. Kwa hiyo ni faraja kwa sababu tunabakia kwenye hizo rekodi.
Asante, nawashukuru sana wanahabari.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua.
Hii mashine ya kazi zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.